Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti leo nikiwa hapa hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila. Moja kati ya habari kubwa ambayo inafanya vizuri wakati huu kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari ni kuhusiana na huduma ya kuwekewa puto tumboni kisha baadaye na kusaidia kupunguza uzito. Wako watu mbalimbali ambao tayari wameshapewa huduma hiyo katika hospitali hii ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, lakini miongoni mwa waliowekewa puto hili ni Peter Msechu, msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye amethibitisha kwamba tayari ameanza kuona matokeo chanya. Wiki moja baada ya kuwekewa puto, kilo 7 zimepungua, kwa maana ya kwamba kila siku moja kilo moja ilikuwa inapungua. Sio yeye tu peke yake, zaidi ya watu 30 tayari wameshawekewa maputo katika hospitali hii, wakiwemo watu wengine mashuhuri ambao hawajataka kujitangaza. Nikaona sio mbaya kama tutafika hapa tusikie madaktari wanasemaje kuhusiana hili, na karibu nikupitishe hatua kwa hatua.
Hiki ndio kifaa chenyewe cha endoskopia ambacho hapa mbele unaona kina taa. Kina taa kwa hiyo kinakusaidia kuona, lakini kina lenzi ambayo itatuonyesha hapa kwenye TV, lakini vile vile kina uwezo wa kupuliza hewa, kina uwezo wa kupuliza maji na kina uwezo wa kuvuta maji tumboni. Kwa hiyo unavyoingia kwenye mdomo, unaenda kwenye koo, unaenda tumboni, unakuwa unapuliza hewa. Ukipuliza hewa kunakuwa unajaa, unaona vizuri sehemu ya tumbo. Kama unataka kuchunguza tu unaangalia kama kuna kidonda, kuna uvimbe, kuna fangasi, kuna kitu chochote ambacho kimo mishipa imevimba, unaangalia kuanzia kwenye koo mpaka kwenye tumbo mdogo. Lakini ukitaka kupunguza unatoka, unaweza ukavuta ile hewa ambayo umeiweka. Kwa hiyo mgonjwa utamwekea hewa, utaangalia unapotoka unavuta ile hewa, yeye akitoka hala hajui kama amewekewa hewa na kutolewa. Kwa hiyo ndio inafanya kazi. Sasa kuna baluni tunaingia tunaangalia kwanza, tumejiridhisha anafaa kuwekewa baluni, basi tunaifunga baluni yetu pembeni hapa kwenye kifaa, tunaingia na kifaa tena huku tunaona. Kwa hiyo tunapoingia ndani tunaona tunaelekea wapi, na tukishafika ndani tunavojaza tunaangalia inajaa vipi. Tunatoa tunaangalia kwa juu, kwa tunaangalia kwa chini, baadaye tunaangalia kwa juu. Imejaa ujazo gani, kwa nafasi kiasi gani cha kupisha chakula. Tukishakadiria tukaona hii inatosha, basi pale ndo tunakuwa tumemaliza zoezi letu. Kwa ni kifaa kimoja, ni mpira mlaini, sio mgumu, unakata kona, unanyoka kama unavyoona hivi. Unaweza ukakata kona juu, ukakata kona chini, lakini ukakata kona pembeni, umeona. Kwa unaweza kukata kona pembeni au juu au chini. Vyovyote nakata kona. Na unavyoenda unakuwa unaona vizuri kwenye screen yetu. Umeona hapa napuliza maji huku chini, lakini tumboni inaonyesha vile. Umeona? Nikivuta navuta hii. Maji yanatoka huku. Umeona? Kwa hiyo unafanya hivyo. Lakini unaweza ukaingiza vifaa vya kuchukulia, labda kama kuna uvimbe, unachukua vinyama kupitia hapa. Unaingiza kifaa hapa, kinatokea huku mbele, kinakata. Kinachukua nyama, kwenda kupima. Kama ni kansa labda unataka kuchukua vinyama tumboni, umeshaingia, unaweza ukachukua hapa, unakata kinyama, kinachukua, unaenda kuangalia. Kuna vitu vingine tunafanyaga, labda mtu ana mishipa ile ya damu imevimba kwenye koo, anakuwa anatapika damu. Tukiingia na hii, kuna kitu tunakifunga hapa kinakuwa na rubber band. Tukienda tukivuta ile mishipa tunaifunga na rubber band. Kwa hiyo damu inakuwa haiwezi kutapika damu tena, tunatibu. Kwa hiyo vitu vingi vinafanyika na hii kitu. Vingi sana. Puto ambalo tunalo kwa sasa hivi ni kuanzia miaka 18 kwenda juu. Mwanzoni ilikuwa kuna puto ambao hata miaka 10 tungeweza kuweka. Na hili puto kigezo chake kikubwa ni unene uliokithiri. Tunajuaje unene uliokithiri? Kuna kitu kinaitwa BMI. BMI wanalinganisha urefu na uzito. Na sisi tunasema mtu mwenye kilo 90 kwenda juu huyo anastahili puto. Lakini kuna ambao hata wana 80 lakini kama ni wafupi basi nao wanastahili puto. Kwa hiyo inategemea hiyo BMI ikizidi 30 unajua huyu anahitaji puto.
Na haiwezi kutokea likaleta madhara yote tumboni kwa kipindi chote hicho, kama likapasuka, sio ikafanya chochote kile.
Kupasuka si rahisi. Material yake ni mzuri, imara, inakaa tumboni vizuri. Mtu anaruhusiwa kufanya mazoezi, anaruhusiwa kufanya chochote wakati kwa tumboni bila kupasuka. Hali nzuri.
Vitu gani ambavyo atakapaswa kulifanya pengine akiwa
Sana sana kikubwa hataki kunywa vinywaji vyenye gesi kama soda au bia. Hivyo hataki kunywa kabisa wakati puto liko tumboni.
ukishawekewa puto wewe soda na bia unatakiwa vipe kidogo break ya muda wa mwaka mmoja.
Unatakiwa uachane navyo mwaka mmoja.
Ikitokea umepewa puto, una puto lakini ukanywa soda ama ukajisikia kiu ukaenda kupiga bia kidogo, madhara yake ni yapi?
Atatapika, lakini vile vile soda na bia zinaathiri puto vile vile.
Zinaathiri puto, kwa hiyo hapo ndio inaweza sasa likapasuka sasa. Kwa hiyo shauri mtu anywe soda na bia.
Hivyo tu basi.
Niyo tu, lakini kazi nyingine zozote, sarakasi nyingine zote anaruhusiwa kufanya.
Kama puto hili ambalo tulionao sasa hivi tunaweka kwa watu ambao wana miaka 18 kwenda juu. Hiyo ya kwanza. Ya pili, tunaangalia magonjwa. Kwa mfano mtu mwenye vidonda vya tumbo hatuwezi kumwekea. Mtu mwenye hernia ya tumbo huwa tunaita hiatal hernia, huwa hatuwezi kumwekea. Kuna magonjwa mengine ya tumbo pia yapo, kwa mfano kuna vitu kama polyps huwa hatuweki. Yeah. Kwa mama mjamzito, kwa sababu tunachofanya sasa hivi ni tunapoweka puto tunachofanya ni kwamba mtu anajaribu kupunguza uzito. Yaani kwa mama mjamzito ni opposite, kwamba mtoto anahitaji virutubisho. Ukiweka puto maana yake sasa utakuwa unaenda kinyume na jinsi ambavyo mama anatakiwa aende. Kwa hiyo pia huwa hatuweki. Mama mjamzito huwa hatumwekei puto pia.
Mama anataka kujifungua, anaendelea kunyonyesha labda.
Kunyonyesha pia bado anahitaji virutubisho kwa ajili ya mtoto. Akishamaliza kunyonyesha, then hapo tunaweza tukaweka puto.
Inachukua, nilikuwa nimetazama Peter Msechu amemwekea puto, anasema kila siku amepunguza kilo 1. Nataka kufahamu kwa mtu aliyewekewa puto ni kila mmoja akiwekewa ndani ya siku moja anapunguza kilo 1 au ni kwa yeye tu?
Watu wanatofautiana kama kuna kitu tunaita metabolism. Mtu mmoja anaweza akachoma chakula kwa kasi zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo kuna wale ambao tukiweka puto, hata Peter Msechu amepoteza kwa siku 7 kilo 7, lakini tuna watu tuliwekea puto walipoteza kilo 5 kwa siku 2.
Du.
Kwa hiyo wanatofautiana. Na ndio maana lile puto tuna uwezo wa kuliadjust. Kwa mfano mtu akila chakula kingi, ina maana atapunguza kupunguza uzito. Tukiliweka likiwa na ujazo mkubwa, mtu anapunguza kula, kwa hiyo anapunguza kwa kasi zaidi. Kwa hiyo tunatafuta balance kwa kila mtu. Tunaangalia BMI. Ile BMI itatuonyesha ule uzito ambao mtu anatakiwa awe nao kwa kimo chake. Kwa hiyo tunakuwa tunaelekea pale. Tunaelekea akishafikia ule uzito ambao tunaona kwamba sasa huu ndio normal, ndio wa kawaida anaopaswa kuwa nao kiafya, tunasimamisha hilo zoezi, tunatoa puto.
Zoezi.
Yaani kwa siku za mwanzo baada ya kuwekewa puto, mtu anakuwa anakunywa maji tu, anakuwa anatapika sana siku tatu za mwanzo zile. Na kama wiki hivi anakuwa bado mwili anajisikia kama mgonjwa mgonjwa, anakuwa anapungua kwa kasi sana. Lakini baada ya wiki mbili ile kasi ya kupungua kilo 1 kwa siku haitakuwepo. Haitakuwepo. Tunategemea ndani ya mwaka apungue kilo 20 mpaka 30, si zaidi ya 30.
Mpaka 30.
Mara chache sana itokea zaidi ya 30. Kwa hiyo hatuwezi kupungua kilo moja moja mwaka mzima mtu akakosa kilo, haitawezekana. Inapotea, inapungua chache.
Kwa hiyo siku za kwanza anakunywa maji tu.
Maji, juisi, chai, hivyo
Maji, chai,
Huwa ashauri kula chakula kwa siku ngapi za mwanzoni?
BMI haruhusiwi kula chakula siku tatu.
siku 3.
Alafu baada ya pale siku tatu, siku ya nne anaanza vitu laini kama uji, mtori, kama juisi basi anaisaga na kwa smoothie ile nzito zaidi, anakwenda nayo kwa wiki moja. Baada ya wiki moja sasa ndo anaweza akala vitu vigumu ambao nao utakula kama ni nyama basi kinyango moja, kama kuku labda ukikata paja tunaona ligawa nusu, design kama hizo ndo anakula. Kwa hiyo unakuta anakula kidogo sana, lakini pale anakuwa sasa hapungui kwa kasi. Anaweza kukaa wiki nzima akapungua na kilo 1 au akapungua nusu kilo. Ndio maana unakuta watu wengi wa baluni wanabaki na nyama zilizolegea zile, kwa sababu baada akishapungua kwa kasi siku ya kwanza, tunawashauri waanze mazoezi. Wakianza mazoezi na misuli nayo inakuwa na kazi.
Process ya kutoa puto inakuwa kama hivi nilivyokuwa naona mnamwekea mtu puto. Atakuja tena hapa atafanya process ya kutoa au inakuwaje?
Ndio. Process ya kutoa puto ni kama hii. Sema inaenda steps zinakuwa kinyume, kwamba tunatoa maji kwanza kwenye puto, alafu ndo tunalitoa puto. Lakini mtu anakuja anapewa dawa ya usingizi, analala, tunafanya hiyo procedure ya kutoa puto, anaamka anaenda nyumbani.
Na unalitolea mdomoni.
Na utolea mdomoni kuliingizia.
Na unalitomea mdomoni vivyo hivyo, kwa kutumia mashine hiyo ya endoscopy.
Ni zoezi kama dakika ngapi kwa mtu ambaye hajawahi kushuhudia kama ambavyo nimeshuhudia mimi?
Zoezi ni
Kama unapomwekea puto mtu unachukua dakika ngapi?
kama ukitoa kutoa dawa ya usingizi akishalala dakika 10, 10, 15.
Zoezi linakuwa limekamilika.
Zoezi fupi.
Okay, sawa. Mpaka sasa mmeshafanikiwa kupata watu wangapi tangu zoezi limeanza?
Tumeshafanya wagonjwa 34, 34
Yaani kwa muda gani sasa hivi tangu huduma imeanza?
mwezi mmoja.
Mwezi. 34 wagonjwa.
34.
Sawa sawa.
Na wagonjwa mwitikio ni mzuri, wanazidi kuongezeka. Sasa hivi tunazidi kufanya wagonjwa wengi kila siku.
Okay. Kwa takriban kila siku unakuwa na uhakika wa kuwa na wagonjwa.
Angalau wawili, watatu, wanne. Tunafikisha mpaka watu 6 kwa siku wakati mwingine. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri.
Sasa gharama zake zikoje?
Gharama ni 4,200,000 na shilingi 2,000.
Kwa nini sasa 200,000 na shilingi 2,000? Haijakuwa flat tu.
So unajua serikalini unapigiwa gharama za, yani wamekuja na hiyo gharama kutokana na labda ununuzi wa hivyo vifaa.
Na unaweza kutanguliza, unalipa kwa awamu au unatakiwa uwe nayo yote mkononi?
Kama kabla ya kuweka puto unaweza ukalipa kwa awamu, lakini utawekewa puto pale ambapo utakamilisha malipo.
Ukiacha Peter Msechu, kuna mtu yote mashuhuri amewekewa labda hajataka atangazwe, lakini huko kati ya watu wake
Haturuhusiwi kutaja. Wapo ila
Wapo, lakini kuwataja
hakutaka watajwe, ila wapo mashuhuri ambao wamewekewa.
mashuhuri wapo na wapo ambao tunategemea tutawekea, lakini hatuwezi kuwataja.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Paul Mwasapi, ni daktari bingwa wa masuala ya ganzi wakati wa upasuaji na procedure mbalimbali kama hii ya intragastric balloon. Niko hospitali ya Taifa tawi la Mloganzila.
Ndio.
Sisi kama watu wa usingizi au anesthesiologist, zoezi hili huwa tunalifanya wawili na huwa linatanguliwa kwa kufanya vipimo vya awali na kupita kwenye kliniki yetu. Kwa nini tunafanya hivi? Ili kujihakikishia usalama. Ni zoezi fupi kama mlivyosikia kutoka kwa madaktari bingwa wa upasuaji, linachukua dakika kama 10 hadi 20, lakini tunataka kujihakikishia tunalifanya katika viwango vya usalama vinavyohitajika. Hivyo basi mgonjwa hupita kwenye kliniki yetu kama kupima damu, kupima ugandaji wa damu, madini chumvi yaliyoko kwenye damu, ufanisi wa figo, lakini pia ufanisi wa moyo wake, ili tuhakikishe kuwa zoezi hili linaenda katika hali ya usalama. Akishakizi hivyo vigezo vyote, basi huja kwenye chumba chetu cha kufanyia hiyo procedure, hatutaki kuita upasuaji, na takribani kwa dakika 10 hadi 20 tukio zima linakuwa limeisha, na dakika zingine labda 30 mauzi yale ya zile dawa za usingizi yanakuwa yamekamilika na mgonjwa anakuwa ameamka kabisa tayari kwa ajili ya kurejea nyumbani kuendelea na shughuli zake za kila siku. Hamna upasuaji ule tunaoita surgical intervention, hii tu ni non invasive au tunatumia baluni kupitia kinywani linaingizwa tumboni. Kwa hiyo hautaondoka na kovu lolote.
Na ile baluni inaingia kwa njia ya kama kimiminika.
Baluni kwanza linaingia baluni lenyewe kwa sababu njia ya chakula ni ndogo, lakini linaenda kujaziwa hicho kimiminika ili kitakacho lipa hilo puto ujazo unaostahiki likiwa tayari limekwisha fika ndani ya tumbo. Kwa hiyo ndio, kwa hiyo linatangulia balloon na kimiminika kinafikia huko huko tumboni, and then tunaondoa kile kijifaa kilichopeleka kimiminika.
Siku ya okay. Kuna athari zote zimejitokeza mpaka sasa au kuna mtu yote aliyepata athari kati yao?
Hapana. Kati ya wagonjwa wote tuliowahudumia na kuwapa dawa zetu za usingizi kuweza kuwezesha zoezi hili zima la kuweka puto, hakuna mgonjwa aliyepata madhara. Ila ni kawaida tu kupata mauzi ya zile dawa za usingizi unavyokuwa unaamka, unakuwa kama umeamka asubuhi una uchovu, lakini tunategemea ndani ya dakika 30 hadi lisali moja mgonjwa anakuwa ameweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa na kuweza kuendelea na shughuli zingine. Na ndio hivyo basi, hata upasuaji ukiisha, hilo zoezi la kuweka baluni likiisha, huwa tunaendelea na kipindi cha kama lisali moja kumwangalia mgonjwa anavyoendelea kabla ya kuweza kumruhusu aweze kurejea nyumbani kwa ajili ya kazi zake.
Baada ya zoezi anaruhusiwa kuendesha chombo cha moto au kufanya shughuli nyingine ambazo pengine mtu anaweza kahisi hawezi kuzifanya.
Baada ya zoezi akishakuwa amepumzika ndani ya hilo lisali moja hadi mawili, ufahamu ukawa umerudia, yani anaweza kuelewa alipo, anaelewa jina lake, anaweza kutembea bila kupepesuka, anaweza akaendelea tu kurudi nyumbani.
Kwa maana yake baada ya zoezi mtu anaweza kaenda nyumbani. Sio lazima abaki hapa tena siku nzima au masaa kadhaa.
Hii pakeji yetu ukilipia kwenye taasisi yetu kuna fursa ya kuweza kulala hapa kwa siku moja, lakini wagonjwa wote tuliowahudumia mpaka sasa wanakuwa wameamka kikamilifu na huwa wanaenda nyumbani siku hiyo hiyo bila kulazwa.
Kutoka hapa hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila, mimi ni Bakari Chijumba.